Jamii nchini imetakiwa kubadili fikra juu ya kuishi na watu wenye ulemavu bila ya kuwepo kwa madhara, jambo litakalosaidia kupunguza unyanyapaaji. Kauli hiyo imetolewa na kaimu katibu tawala mkoa wa Tanga, BENEDICT NJAU, wakati wa ufumbuzi wa maadhimisho ya siku ya mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi yanayotarajiwa kufanyika kitaifa mkoani Tanga.
Kuna lengo la kuboresha afya kwa wale wahitaji, wale watu ambao wanahitaji msaada huo. Kuna kubadili fikra za watu, mindset. Hiyo ni shida. Hata katika kupambana na umaskini, shida kubwa ni jinsi mtu anavyotazama mambo, jinsi mtu anavyoelewa. Kwetu hii mambo ni ya kawaida, yako hivi hivi. Kila mwaka tunapataga shida hii bwana. Kwa hiyo hataki kutafuta hata njia ya kuachana nayo. Haya ni mambo ya kawaida, hata zamani yalikuwepo. Lakini zamani yakiwepo, leo lazima tutafute njia ya kuya avoid kama inawezekana, au kuishi nayo kwa njia ambayo haitatupa madhara makubwa. Kwa hiyo tukibadilisha watu uelewa, mindset kuhusu tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi, itatusaidia hata namna ya kuweza kuishi nao hawa watu na kuwasaidia. Utajua huyu mtu ana feelings gani au anakuwaje, anahitaji nini. Saa nyingine labda hatakiwi kusimama kwenye basi. Kwa hiyo akiingia tu kwenye daladala unampisha anakaa.
Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba utapiamlo unaisha Tanzania, na tunatarajia mpaka kufika 2025 tufikie watu milioni 100.
Watoto 80 ambao wana vichwa vikubwa na mgongo wazi. Tumeshirikiana na Athbat na hao watoto, huu mchakato ulianza toka mwezi wa 7. Kuna ambao tayari wameshafanyiwa operation na kuna wengine wanafanyiwa.
Kwamba kumbe tatizo linatokea si kwa sababu ya nguvu za giza, si kwa sababu ya kurogwa au namna nyingine yoyote, isipokuwa ni kwa sababu ya ukosefu wa folic acid, kwamba hatukuwa na maandalizi mazuri kabla ya kuamua kupata mtoto.
Sisi wazazi tunaopata watoto wenye ulemavu tunapata changamoto kubwa kwa baba. Baba anamwona kwanza mtoto anachelewa kukua na yani ni mwepesi tu wa kumkatia tamaa.
Mwambela TV Online, usisahau kusubscribe, like na kucomment.